Kitabu cha Luka sura ya 22. Neno la Mungu linasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tukuandalie wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji. Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki, mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo? Yakatokea mabishano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia, wafalme na mataifa huwatawala, lakini wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe, ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa unijui. Akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu? Mlipungukiwa na kitu? Wakasema, la. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na uchukue, na mkoba vivyo hivyo. Naye asiye na upanga na auze joo yake akanunue. Kwa kuwa nawaambia, hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasayo yanao mwisho wake. Wakasema, Bwana, tazama hapa pana panga mbili. Akawaambia, basi. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale tenashara, amewatangulia. Akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Yesu akajibu akasema, muwe radhi kwa hili. Akamgusa sikio akamponya. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, Je, mmekuja wenye panga na marungu kama kukamata mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Na Petro alimfuata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimwona akasema, wewe nawe mmoja wao. Petro akasema, mtu, si mimi. Alafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana, jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Na wale watu waliokuwa wakimshika Yesu walimfanyia dhihaka, wakampiga, wakamfunika macho, kisha wakamuuliza uliza wakisema, tabiri, ni nani aliyekupiga? Wakamtolea na maneno mengine mengi ya kumtukana. Hata kulipokucha, walikutanika jamii ya wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, wakamleta katika baraza yao wakisema, kama wewe ndiwe Kristo tuambie. Akawaambia, nijapowaambia hamtasadiki kabisa, tena nikiwauliza hamtajibu. Lakini tangu sasa mwana wa Adam atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Wakasema wote, basi wewe ndiwe mwana wa Mungu? Akawaambia, ninyi mwasema kwamba mimi ndiye. Wakasema, basi tuna haja gani tena ya ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumesikia maneno ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 22 tunaenda kufanya maombi ya kutiwa nguvu za kiroho. Na lengo la maombi haya ni kukusaidia uweze kusimama tena mahali ambapo umekata tamaa. Majaribu yana kawaida ya kuondoa nguvu ya ndani. Ukipatwa na jaribu na likakaa kwa muda mrefu, moja kati ya matokeo yatakayoonekana kwako ni kwamba ile nguvu yako ya ndani inapungua kadri siku zinavyokwenda. Na kama hutapata msaada wa haraka, inafika wakati ile nguvu yako ya ndani inakwisha kabisa. Na hapo ndipo pale ambapo ulikuwa unataka kufika mahali fulani kwenye maisha yako, lakini huoni sababu ya kuendelea tena. Ulikuwa unatamani kufanikisha jambo fulani, lakini huwezi kuendelea tena. Ulikuwa unaomba na kumwamini Mungu, lakini huwezi kuomba tena, na ile nguvu ya kuendelea kuamini inaondoka. Ulikuwa unapambania jambo fulani ili liweze kwenda, lakini huwezi kuendelea kulipambania tena. Unaamua kuacha mambo yawe yatakavyokuwa. Ulikuwa unatamani kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini huwezi tena, na umeona ni vema ubaki mahali ulipo. Ulikuwa unaumwa na umejitahidi kutafuta msaada bila mafanikio, na umefika wakati umevunjika moyo na upo tayari kwa lolote. Hayo yote yanapotokea kwenye maisha yako, yanatakiwa kukujulisha ya kwamba nguvu yako ya ndani imepungua au imekwisha kabisa. Ni vizuri kukumbuka kila wakati ya kwamba nguvu ya ndani ndiyo inayokufanya utamani kuiona kesho. Nguvu ya ndani ndiyo inakufanya utamani kuamka asubuhi na kuianza siku. Nguvu ya ndani ndiyo inakufanya utamani kuishi maisha marefu, kwa sababu unakuwa na uhakika wa maisha. Nguvu ya ndani inapopungua, unaweza kupoteza hamu ya kuishi, na wakati mwingine inaweza kukufanya utamani kama vile ungekufa. Unapoyaona hayo katika maisha yako, maana yake ni kwamba nguvu yako ya ndani imepungua na unahitaji msaada. Na hili si jambo geni, kwa sababu ukisoma kwenye maandiko unamuona Nabii Eliya ambaye ni mmoja kati ya manabii ambao walikuwa wanatembea na mamlaka ya juu sana katika ulimwengu wa roho. Eliya alikuwa na uwezo wa kuita moto ushuke na moto ukashuka, lakini nguvu yake ya ndani ilipopungua, alijilaza chini ya mretemu akijiombea nafsi yake apate kufa. Maandiko yanatuambia Mungu alimtuma malaika akamletea chakula, na baada ya kula kile chakula, Eliya aliweza kwenda mwendo wa siku 40 kwa nguvu ya kile chakula. Mawazo ya kufa hayakuwepo tena baada ya hapo, ambayo inamaanisha ya kwamba kama umepungukiwa na nguvu ya ndani, Mungu anaweza kukujaza nguvu kwa upya na akakuwezesha wewe kuendelea na safari uliodhani huwezi kuendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipokuwa anakaribia kwenda msalabani, nguvu yake ya ndani ilipungua kwa namna ambavyo haikutosha kumsaidia kuvuka hatua iliyokuwa mbele yake. Nguvu iliyokuwa ndani yake iliweza kuwasaidia watu wengine kupona, lakini haikutosha kumsaidia yeye kuvuka kwenye jambo lake. Na ndiyo maana Petro alipomkata mtu sikio, Yesu aliliokota na akalirudisha tena, na yule mtu akapona. Lakini zile nguvu hazikutosha kumvusha yeye kwenye hatua iliyokuwa mbele yake. Na ndiyo maana unamuona Yesu akitaka kikombe kimwepuke. Maana yake kwa jinsi ya kibinadamu alitamani asipite msalabani. Na wote tunaosoma Biblia tunafahamu ya kwamba kupita msalabani ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwake ili sisi tupate kupona. Lakini unapitaje msalabani kama nguvu ya ndani imepungua? Ndiyo maana ikabidi aende kwenye bustani ya Getsemane kuomba. Na ndiyo maana ukisoma ule mstari wa 43 maandiko anasema, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Sasa alimtia nguvu kwa sababu ya nini? Alimtia nguvu ili aweze kuvuka hatua iliyopo mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unayenisikiliza, kuna mambo hutaweza kuyafanya kwenye maisha yako kama nguvu yako ya ndani imepungua. Kuna vitu hutaweza kukamilisha kama nguvu yako ya ndani imepungua. Kuna maombi hutaweza kuomba kama nguvu yako ya ndani imepungua. Na kuna hatua huwezi kupiga kama nguvu yako ya ndani imepungua. Lakini habari njema ni kwamba Mungu anaweza kutupa nguvu mpya. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 31, maandiko yanatuambia, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maombi ya leo tunaenda kumwomba Mungu atupe nguvu mpya. Tunaenda kuomba Mungu atupe nguvu ya kusimama tena. Mahali popote ambapo tumaini limepotea, Mungu akurudishie. Mahali popote ambapo umeshindwa kupiga hatua, Yesu akupe nguvu mpya. Si tu ya kupiga hatua, lakini akupe nguvu ya kupiga mbio bila kuchoka. Kama ulianguka kimaisha, Mungu akupe nguvu ya kuinuka tena na akupe nguvu ya kupanda juu kama tai. Kama imani yako imetindika, basi Mungu akupe nguvu mpya ya kuendelea kuamini. Kama nguvu yako ya maombi imepungua, basi Mungu Roho Mtakatifu akujaze mafuta kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe kwa dhambi zangu zote nilizotenda kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe kwa makosa yote niliyofanya kwenye maisha yangu.
Ninatubu Bwana, ninaomba unisamehe. Ninatubu Bwana, ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kuniondolea uovu wote. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kuniondolea hatia zote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako, nenda mbele za Mungu na uombe toba kwa jambo lolote unalosikia kulitubia ndani yako. Inawezekana katika siku ya leo umemkosea Mungu katika kuwaza kwako. Omba toba na rehema kwa ajili ya hilo. Inawezekana umemkosea Mungu kwa sababu ya maneno yako. Mwambie Mungu akusamehe. Inawezekana unasikia huna amani, lakini hujui ni kwa nini huna amani. Dawa yake ni toba. Mwambie Mungu akusamehe kwa jambo lolote linalosababisha upoteze amani ya moyo wako. Endelea kuomba toba, endelea kuomba rehema. Endelea kuomba toba, endelea kuomba rehema. Na ukiniona nimekaa kimya, maana yake ninakupa muda wa kuomba wewe kama wewe. Kwa hiyo endelea kuomba toba, endelea kuomba rehema. Endelea, endelea, endelea. Baba wa rehema, watoto wako tumekuja mbele zako kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu. Tunanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema. Tunatubu kwa dhambi zote tulizofanya kwa mawazo. Tunatubu kwa dhambi zote tulizofanya kwa maneno. Tunatubu kwa kushindwa kuitii sauti yako. Tunatubu kwa kushindwa kuyatimiza mambo yote yatupasayo. Tunaomba rehema zako Mungu uliye hai. Tunaomba toba kwako Baba wa rehema. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye nafsi zetu. Inene rehema kwa uovu tulioficha kwenye mioyo yetu. Damu ya Yesu inene rehema kwa dhambi za siri tulizofanya kwenye maisha yetu. Tunatubu Bwana, tunaomba utusamehe. Tunatubu Bwana, tunaomba uturehemu. Yamkini shetani ameandika hati za kutushtaki katika ulimwengu wa roho ili tupoteze haki ya kusikilizwa na wewe. Yamkini kuna uhalali shetani amejiwekea kwenye nafsi zetu kiasi ambacho maombi yetu hayapati mpenyo katika ulimwengu wa roho. Mungu, tunaomba rehema zako ziwe pamoja na sisi. Mungu, tunaomba rehema zako ziwe pamoja na sisi. Tunaomba utufutie mashtaka yote. Tunaomba utufutie hatia zote. Tunaomba utupe kibali chako na neema yako, ili kuomba kwetu kusiwe makelele mbele zako, maana hatuna Mungu mwingine, hatuna msaada mwingine. Ni wewe tu Bwana ndiyo tegemeo letu. Ni wewe tu Bwana ndiyo tumaini letu. Ninaomba usituache kwa sababu ya wingi wa makosa yetu. Ninaomba usitutupe kwa sababu ya wingi wa maovu yetu. Nafsi zetu zinajutia kwa mabaya tuliyotenda. Mioyo yetu inatuhukumu ndani yetu kwa dhambi tulizotenda. Lakini hatuna mahali pa kwenda isipokuwa kwako Bwana. Wewe ndiyo tumaini letu la mwisho. Baba, tunaomba utupokee tena na kuturehemu. Baba, tunaomba utukubali tena na kutupa neema yako. Yamkini kuna dhambi tumezifanya kwa makusudi, tukijua ya kuwa tukiomba tutasamehewa. Yamkini tumeichezea neema yako kwa kufanya dhambi kwa mazoea. Mungu, tunaomba utusamehe. Mungu, tunaomba uturehemu. Tunaomba hasira yako isishuke juu yetu, maana tumetambua makosa yetu na tunayajutia. Tunaomba usitupige Bwana. Tunaomba usitupige Bwana. Tunaomba usitupige Bwana. Tunaomba usitupige Bwana. Tunaomba uturejeshe kwa upendo. Tunaomba usituondolee Roho wako Mtakatifu. Tunaomba ututegemeze kwa mkono wako wenye nguvu, maana roho zetu zimepondeka na tuna shauku ya kukuona wewe. Tunaomba utuhurumie na kutusamehe. Tunaomba utuhurumie na kutusamehe. Tunaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani itutakase na kutuondolea uovu wote. Tunaomba damu ya Yesu itutakase na kutuondolea hatia zote. Tunaomba rehema zako. Tunaomba toba kwako. Tunaomba rehema zako. Tunaomba toba kwako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kama umeshafanya toba na unasikia amani ndani ya moyo wako, anza kuwasamehe watu wote waliokukosea. Achilia kila mtu uliyembeba kwenye moyo wako, mwachilie huyo mtu, maana kutosamehe ni kikwazo cha kujibiwa maombi. Unataka Mungu akusaidie? Samehe waliokukosea. Tamka kwa imani, tamka kwa imani, mwambie Mungu, nasamehe watu walionikosea, nasamehe wote walionitendea mabaya, nasamehe watu walioninenea mabaya, na wasamehe Bwana, na wasamehe Bwana, na wasamehe Bwana, na wasamehe Bwana. Endelea kuomba, endelea kusamehe, endelea kuomba, endelea kusamehe. Ukiniona nimenyamaza kimya, maana yake ninakupa nafasi ya kuomba wewe kama wewe. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kuwaachilia hao watu. Ukiweza kuwataja kwa majina yao, wataje huku ukimwambia Mungu kwamba unawasamehe. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Endelea, endelea, endelea. Mungu uliye hai, watoto wako tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Tunatii maagizo ya neno lako, maana ulituambia kwamba kila tunaposimama kusali tusamehe watu wote waliotukosea. Mungu wetu na Baba yetu, kuna watu tumewabeba kwenye mioyo yetu, kuna watu tumewafungia kwenye nafsi zetu, kuna watu walitutendea mabaya na kutujeruhi, kuna watu walitutendea maovu na kupasua mioyo yetu. Nasi tumechoka kuwabeba Bwana, tumechoka kuwashikilia kwenye nafsi zetu. Tunawasamehe na kuwaachilia, tunawasamehe na kuwaachilia, tunawasamehe na kuwaachilia. Maana hata tukiendelea kuwabeba hawataweza kutulipa kwa vile tulivyopoteza. Hata tukiendelea kuwashikilia hawataweza kufidia maumivu waliotusababishia. Tunasogea kwenye msalaba wako Bwana Yesu. Tunatua mizigo ya watu inayotulemea kwenye mioyo. Tunatua mizigo ya watu inayotulemea kwenye nafsi. Tunatua mizigo ya watu waliotusaliti na kutuumiza. Tunatua mizigo yao na kuwaachilia. Tunatua mizigo yao na kuwasamehe. Tunawasamehe hata wale waliotaka kutuua. Mungu uliye hai, tunawasamehe, tunawasamehe, tunawasamehe. Maana pamoja na yote waliojaribu kuyafanya kwetu, bado Mungu umekuwa ngao yetu. Bado Mungu umekuwa msaada wetu nyakati za shida. Tunawasamehe, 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 tunawasamehe na kuwaachilia. Tunawasamehe na kuwaachilia. Baba wa rehema, tunaomba utupe neema ya kukutazama wewe na kusonga mbele. Mungu uliye hai, hatupo tayari kurudi nyuma tena. Hatupo tayari kurudia makosa tena. Tunakutazama wewe, maana wewe ndiye msaada wetu. Tunakutazama wewe, maana wewe ndiye tumaini letu. Tunaomba utupe nguvu ya kusahau. Tunaomba utuponye majeraha ya nafsi tuliyosababishiwa. Tunaomba uturudishie vyote tulivyopoteza. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sema, Mungu uliye hai, nayainua macho yangu na kutazama wewe. Umeahidi kwenye neno lako ya kwamba wanaokungojea wewe watapata nguvu mpya. Mungu uliye hai, ninaomba utimize neno lako kwenye maisha yangu. Ninaomba uthibitishe neno lako kwenye maisha yangu. Ninaomba unijaze nguvu mpya katika roho yangu. Ninaomba unijaze nguvu mpya katika nafsi yangu. Ninaomba unijaze nguvu mpya katika imani yangu. Ninaomba unijaze nguvu mpya katika maombi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako anza kumwambia Mungu akupe nguvu mpya kwenye eneo lolote ambalo unajua nguvu zako zimepungua. Inawezekana umepungukiwa nguvu kwenye uchumi wako. Unajiona kabisa kwamba mzigo umekuwa mzito na huoni kama utaweza kuinuka tena. Yupo Mungu Mwambie akupe nguvu ya kuinuka tena. Msihi Mungu kwa maneno ya kinywa chako na usimfiche Mungu kitu. Mwambie waziwazi ili akusaidie. Inawezekana umepungukiwa na nguvu katika maombi. Ulikuwa unaweza kuomba, lakini sasa hivi maombi yako yamekuwa kama debe tupu lisilo na mafuta. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akupe nguvu, maana umemngojea kwa muda mrefu, na yeye ameahidi kwamba kila anayemngojea anapata nguvu mpya. Mkumbushe Mungu kuhusu hiyo ahadi, alafu mwambie akujaze nguvu ya maombi. Inawezekana umepoteza nguvu ya imani. Sasa hivi imekuwa vigumu sana kwako kumwamini Mungu, hasa katika majaribu unayopitia. Mwambie Mungu, naomba unipe nguvu mpya ya kukuamini wewe. Naomba unipe nguvu mpya ya kusimama tena. Naomba unipe nguvu Bwana. Naomba unipe nguvu Bwana. Endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu. Endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu. Mwambie Mungu akupe nguvu kwenye jambo lolote ambalo unaona nguvu yako imepungua. Endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu. Na ukiniona nimenyamaza, maana yake nakupa muda uombe wewe kama wewe. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Mungu uliye hai, nafsi zetu zimetindikiwa, roho zetu zina shauku ya kupiga hatua na kusonga mbele. Roho zetu zipo radhi Bwana, lakini mioyo yetu imevunjika. Hatuna nguvu ya kusimama tena, hatuna nguvu ya kuendelea na safari, hatuna nguvu ya kuinuka tena. Tunakuita Baba wa rehema, tunakuita Baba wa rehema, maana uliahidi kwamba tukikuita utatuitikia. Tunaomba utupe nguvu mpya ya kusimama. Tunaomba utupe nguvu mpya ya kuinuka tena. Tunaomba utupe nguvu mpya ya kusonga mbele kwenye maisha. Tunaomba utupe nguvu mpya ya kuomba. Maisha yametuumiza, majaribu tuliyopitia yametudhoofisha, na chupa zetu za mafuta zimekauka kiasi ambacho hatuwezi kuendelea mbele. Yamkini kuna wakati nafsi zetu zinakata tamaa. Yamkini kuna wakati mioyo yetu inavunjika na tunapoteza tumaini. Lakini tumetambua kwamba tunakuhitaji Bwana. Tunahitaji mkono wako ututegemeze na kutujaza nguvu kwa mara nyingine tena. Baba wa rehema, achilia uwezo wako kwenye maisha yetu. Ponya mioyo yetu iliyolemewa na mizigo mizito. Gusa nafsi zetu na utupe nguvu ya kusimama tena. Yamkini tumepoteza tumaini la kupata majibu ya maombi yetu. Mungu, tunaomba utupe nguvu mpya. Mungu, tunaomba utupe nguvu mpya. Yamkini tumekata tamaa ya kuvuka mahali tulipokwama. Mungu, tunaomba utupe nguvu mpya. Tupe uwezo wa kusimama tena, Mungu uliye hai. Tuinue kutoka mavumbini, Baba wa rehema. Tupe nguvu ya kukuamini tena, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atujaze kwa nguvu mpya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tupe nguvu Bwana, tupe nguvu Bwana, tupe nguvu Bwana, tupe nguvu Bwana. Tunakuhitaji wewe. Bila wewe hatuwezi kufanya neno lolote. Tujaze nguvu mpya e Bwana, tujaze nguvu mpya e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Eneo lolote ambalo unajua umepungukiwa nguvu, msihi Mungu akupe nguvu mpya. Msihi Mungu akupe nguvu mpya. Na mimi ninakuombea, lakini usinyamaze. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mandiri ya shatarabakori mandira rapa koroboshindiri ya tarabakokori ya shandarabakori mandira. Kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, naondoa kila ukaufu ulioingia kwenye maisha yako. Ukame wa kiroho utoke na kukuachia kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa itoke na kukuachia kwa jina la Yesu. Roho ya kurudi nyuma itoke na kukuachia kwa jina la Yesu. Nashinda roho za giza zinazokudhoofisha katika ulimwengu wa roho. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza zinazokupitisha kwenye majaribu ya muda mrefu zitoke na kukuachia kwa damu ya Yesu. Zitoke na kukuachia kwa damu ya Yesu. Zitoke na kukuachia kwa damu ya Yesu.
Zitoke na kukuachia kwa damu ya Yesu. Nashinda majaribu yanayonyonya nguvu zako za kiroho. Nashinda vifungo vya kishirikina vinavyonyonya nguvu zako za kiroho. Ninaamuru vikuachie, ninaamuru vikuachie, ninaamuru vikuachie. Vitoke na kukuachia kwa jina la Yesu. Vitoke na kukuachia kwa jina la Yesu. Naachilia uweza wa Roho Mtakatifu juu yako. Naachilia uweza wa Roho Mtakatifu juu yako. Uweza wa Roho Mtakatifu ushuke juu yako sasa. Ushuke juu yako sasa. Ushuke juu yako sasa. Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke juu yako, zishuke juu yako, zishuke juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuomba. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kusoma neno. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuinuka tena kama ndiri ya shata rabakori mandira rika tarabakori ya shanda rabakori masika. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu juu yako. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 22 yote. Kesho tutasoma kitabu cha Luka sura ya 23. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ikitokea umekufa leo, moja kwa moja unakwenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho, na Yesu yupo karibu sana kurudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kulichukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana kwa pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu akuokoe, aliandike jina lako katika kitabu cha uzima wa milele. Fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakupokea siku ya leo. Ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba unisaidie nidumu ndani yako. Ninaomba unitie nguvu nisirudi nyuma katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza akasaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.